Ambaye alikuwa na wanafunzi 12 tena sana au masahaba wake, akawatoa katika uwanda umejaa maua kibao, akawaambia, tazameni maua ya kondeni kisha yanavyomea na kustawi. Akasema japokuwa Sulemani alikuwa na fedha na mali nyingi, hakuvishwa vizuri kama ua hili ua moja la kondeni. Akasema, je, mwanadamu, maisha yako si ni bora kuliko haya kuliko hua? Maana hua ambao limekuwa kondeni, jua linapokuwa kali lile hua linasinyaa, kisha bwana shamba anakuja na kusanya na kuyatupa katika ghala la moto. Anasema, je, mwanadamu, ikiwa Mungu anakumbuka maua ambayo yana masaa 6 au masaa 7 ya kuishi kwenye dunia, afu kisha anakufa, lakini anapendezesha kwa uzuri. Anasema mwanadamu, je, wewe ambaye ameweka utoshelevu akili ya kutambua mema na mabaya, si zaidi kwamba Mungu anaweza kupambania maisha yako? Ndio maana anasema usipambanie maisha yako. Akasema bali nyinyi utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, afu kisha mengine ya dunia nitawazidishia. Kumbe kitu ambacho mwanadamu unatakiwa utafute ni kuwa na uhakika.
Amina.
Kuwa na uhakika kwamba baada ya kifo hamna adhabu ya kwenda katika jehanamu wakati unaishi. Hilo ndio main point hapa duniani kuwa naishi, unatakiwa uwe nayo.